Bango la msanii Harmonise limeweza kuonekana huko Dar es Salaam Kinondoni, mtaa wa Manyanya, likiwa linamuonyesha yeye yuko na mpenzi wake wa zamani Kajala. Utakumbuka kwamba Harmonise alikuwa kwenye mahusiano na Kajala na walidumu kwa muda sio mrefu kiivo, baadaye wakawa penzi limeweza kuvunjika na kuna vingi walivifanya. Tuliona Harmonise alikuwa amechora hadi tattoo ya Kajala, lakini after there Harmonise aliweza kufuta tattoo ya Kajala, mpenzi wake huyo wa zamani. Baadaye Harmonise ali move on na Kajala pia akawa ame move on. Harmonise akampata mzungu ambaye alikuwa ni Brianna. Kwa wale ambao wanafuatilia watakuwa wanaelewa, lakini after there pia kuna, I mean, japo hakukaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana, lakini penzi liliweza pia kuvunjika na vitu kama hivyo hapo. Sasa jana huko Dar es Salaam bango la Harmonise akiwa na Kajala limeweza kuonekana. I mean, ile picha ya Harmonise akiwa na Kajala imeweza kuonekana kwenye bango kubwa huko barabarani huko Dar es Salaam. Sasa wadau wanashindwa kuelewa, watu wanahoji inakuwaje kwamba Harmonise ameamua kurudiana na Kajala tena kwa mara nyingine, au kuna nini ambacho Harmonise anakitafuta? Wengine wameenda mbali zaidi, labda wakaanza kuhusisha na masuala ya kiki, labda kwamba Harmonise kaamua kutumia picha ya Kajala au kuweka bango hila hapo ili kuweza kutafuta attention, labda kuna kitu anataka kukitoa, labda kuna ngoma, au labda pengine huenda tu ndo ila anatafuta kutrend, kwa sababu ukiangalia Harmonise ni kwa wiki kama hizi hapa mbili hayupo kabisa kwenye trending. Wale ambao wanafuatilia game la I mean muziki wa Bongo Flava, kinacho trend ni EP ya Diamond Platnumz. I mean Diamond Platnumz yuko kwenye mwendelezo wa kupromote EP yake ya 4R, lakini tuliona pia alianza na audio, sasa hivi yuko kwenye upande wa kupromote video ambazo zinapatikana kwenye EP yake ya 4. So unaweza ukaona kinamna fulani kwa hizi hapo wiki mbili Harmonise haja trend kabisa, na trend ni Diamond Platnumz. Lakini pia mbali na Diamond Platnumz pia utaona kuna vitu kama kuna tuzo TMA Tanzania Music Awards pia zimechukua nafasi. Pia mtu kama Steve Nyerere pia ametrend kwa muda wa siku kama 5 hivi kwa ile issue yake ya kuweza kuteuliwa kuwa msemaji wa mziki Tanzania. So unaweza kuona pia amemake headline sana kwa muda fulani. So mambo hayo yote ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye tasnia ya mziki wa Bongo Flava ni vitu ambavyo kina namna moja au nyingine vinaficha baadhi ya wasanii ambao wasiweze kuonekana. Nitashangaa pia watu wengine wameshangaa pia kwa nini msanii kama Rich Mavoko amekuwa na haraka sana ya kutaka kutoa album yake. Kwa nini asingesubiri kwanza 4 ikatembea ikamwachia nafasi, kwa sababu Mondi ni msanii mkubwa ambaye kina namna moja nyingine huwa anashika sana masoko ya wasanii wengine ambao wanakuwa hawana nguvu kama alionayo yeye. So Harmonise pia watu wametaja labda pengine huenda kwamba anatafuta kiki ya kuweza kuonekana, I mean aweze kutrend, kwa sababu Harmonise kama tunavyofahamu kwamba ni msanii ambaye huwa hapendi kupoa, ni msanii ambaye huwa hapendi kuonekana amepotea kwenye industry au kwenye social media kwa muda mrefu. So ni msanii ambaye huwa anataka muda wote awe anazungumzwa, lakini pia huwa anafuatiliwa na fans. Huwa anahisi kama amini, huwa anahisi kwamba akipotea kwa muda kadhaa kwenye social networks anaweza pia akapoteza mashabiki na vitu kama hivyo hapo. So hii imetajwa kwa labda pengine huenda Harmonise kama kufanya hivyo ili kurudisha ile, I mean kutengeneza tension, lakini pia na watu waendelee kumfuatilia pia azidi kutrend, aongelewe, ndio kitu ambacho huwa Harmonise anakitaka kwenye muziki wake, unaelewa. Lakini pia kama mahusiano vipi imekuwaje mpaka Kajala na Harmonise tena wanaamua kurudiana, na huku tuliona waliachana, lakini mbali na kuachana pia kuna vingi vilitokea, waliweza kuongeleana, mimi waliongeleana kwa ubaya sana. Kajala alikuwa akimwongelea Harmonise kwa mabaya, lakini pia Harmonise pia alimuongelea Kajala kwa mabaya. Tuliona kulikuwa kuna tattoo imechorwa na Harmonise ya Kajala, Harmonise akaifuta tattoo ile na vitu kama hivyo hapo. So stories zilikuwa ni nyingi sana. So inakuwaje sasa hivi Harmonise na Kajala wameweza kurudiana? Story ni nyingi sana, wadau wanabonga sana vitu vingi kuhusiana na hapo issue ambayo inaendelea, Harmonise, I mean bango la Harmonise kuonekana huko Dar es Salaam. Sasa hatujajua nani ambaye kaweka, labda pengine huenda tunaweza tukamwonyeshea Harmonise, I mean tukamwongelea Harmonise kwamba ndo kaweka lile bango, lakini pengine huenda labda sio wewe, labda kuna upande mwingine I mean kuna watu ambao labda wanaweza kuwa wameweka lile bango, labda upande mwingine wa Kajala labda ndio wameweza kuweka hilo bango, na hatujajua maana yake ni nini ya kuweka hilo bango pia, kwa sababu kuna maelezo ambayo yameandikwa pale na vitu kama hivyo. Lakini all in all, kama kweli wameamua kurudiana, so sisi tutakuwa tunakupa stories na habari ambazo zinakuwa zinawahusu Harmonise pamoja na Kajala kama wameamua kurudi kwenye mahusiano Ni kitu kizuri kwa sababu watu wanaachana, lakini then pia kuna watu wanaachana na kurudiana. Tuliona hata kwa Diamond Platnumz kipindi fulani aliwahi kuachana Wema Sepetu, lakini baadaye pia wakaja wakarudiana. So kwa Harmonise alitokuwa jambo geni, ni vitu ambavyo huwa vinatokea kwenye mahusiano. Lakini kama ikitokea kweli kuna issue ambazo zinaendelea kati ya Harmonise na Kajala, tutakuwa tunakupa kupitia Buchosa Online TV. Cha kufanya wewe endelea tu kukaa na sisi na kusubscribe, lakini pia usiache kuwa una share kwa wengine ili waweze kutazama kile kitu ambacho unakuwa umekitazama kupitia Buchosa Online TV chini ya maji.